Mimi kwa majina naitwa Engineer Ismail Nasoro Ismail, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Chunya. Kimsingi nimekuja kwenye kata ya Matunda sikusikiliza, kuna changamoto kidogo kwa sababu mradi wa maji haujakamilika na hapa katikati ulikuwa hutoi huduma vizuri, mpaka sasa hivi ulikuwa hutoi huduma vizuri kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo. Kimsingi tumekubaliana na kamati ya siasa ya kata kwamba tunaenda kumaliza hizo changamoto, lakini ndio kumaliza mradi kukamilisha kwa 100%. Mradi mpaka ukamilike utagharimu shilingi milioni 981, na mpaka sasa kazi zilizofanyika zimegharimu shilingi milioni 636. Kuna uhitaji wa takriban milioni 350 kusudi mradi huu uweze kukamilika. Na kimsingi kazi zilizobaki ni kuunganisha kisima kimoja ambacho tunaita kisima cha Wachina ambacho kitasaidiana na kisima cha mwanzo kilichopo sasa kupeleka maji kwenye tenki, lakini pia kuunganisha matenki yote ya zamani ambayo tumeshayakarabati, ambapo changamoto ya mgao wa maji itakuwa imeisha. Lakini nimewaahidi pia wana kamati ya siasa ya kata kuwaletea huduma, kuwaletea pikipiki kwa maana ya mafundi na wahasibu na kwa maana ya kufuatilia mradi kwa ukaribu sana, maana imeonekana kuna changamoto inatokea tenkini na kutoka hapo kwenda kwenye tenki ni mbali kilomita 5, usafiri wa hawana. Nimeamua kuwapa pikipiki kutoka kwenye mradi mmoja, nitaileta hapa na tukipata pesa za hapa basi tutawanunulia tutawanunulia pikipiki na pesa itaenda pikipiki niliyoleta itaenda sehemu nyingine. Lakini pia walikuwa na changamoto ya bomba mbili za chuma tunaita GS za nchi tatu, nimeahidi kuwaletea, ninazo pale ofisini, nitawaletea kusudi mafundi basi waunganishe sehemu zile korofi. Baada ya hapo tukipata hizo pesa tukumalizia sehemu zilizobaki, mradi utakuwa umekamilika na utakabidhi kwa wananchi. Kimsingi mradi haujakamilika bado, unaendelea, tuko kwenye utekelezaji na hatuja ukabidhi kwa wananchi. Tuliamua tupeleke maji kwa wananchi kwa maana kwamba tenki limekamilika, chanzo kipo, tukapeleka maji kwenye tenki kusudi wananchi wakati wanaendelea kupata maji, sisi tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tunasubiri ujio wa fedha, zikija tunamalizia sehemu zilizobaki, tunakabidhi rasmi mradi wa maji kwa wananchi. Asante sana.
Asante.